Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa Sheikh Yusuf Abdi Channel pamoja na account ya Sheikh Yusuf Abdi kwa Facebook na wengine wote watakaotazama programu hii kupitia vyombo vyote vya media, tunawatangazieni kipindi kipya tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa mwaka 1440 Hijri sawia na mwaka 2019 miladi. Tuwatakieni Ramadhani iliyokuwa njema, na kipindi ambacho tumewaandalia mwaka huu ni kipindi ambacho kitaweza kutupa sisi ufahamu bora zaidi na kutuaidhia ili kuweza kulainisha nyoyo zetu. Kipindi kenyewe ni wanaopendwa na Mwenyezi Mungu na wasiopendwa. Ndugu zangu, sote tunapotaka radhi za mtu au mapenzi ya mtu, kuwa kwanza tunaangalia yule mtu tunayetaka mapenzi yake ni yapi yanayomridhisha na ni yapi yanayomkasirisha, ili anayoyafurahia tuyafanye na asiyoyafurahia tuyaepuke. Anaweza kuwa ni baba yako mzazi au mama yako au hata mpenzi wako yoyote yule unayempenda. Muonaje ikiwa tunaokitafuta zaidi ni radhi zake Allah jalla jalaluhu na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, twatakiwa tuwe na hamu kiasi gani? Lazim tujue ni sifa gani, ni mambo gani yanayompendeza Mwenyezi Mungu tuyafanye tupate mapenzi yake, na ni mambo gani yanayomchukiza Mwenyezi Mungu tuyaepuke ili tusikose mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwenye kipindi chetu hiki tutaeleza wanaopendwa na Mwenyezi Mungu na wasiopendwa na Mwenyezi Mungu, na wanaopendwa na Mwenyezi Mungu kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufahamisha, vile vile na wasiopendwa na Mwenyezi Mungu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema yuhib, awapenda, lakini alipokuja kwa wasiowapenda akasema la yuhib, hakutumia neno yakrah, anawachukia. Mungu hapendi neno la uchukivu. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatufundisha unapompenda mwenzako pia mwambie nakupenda, lakini haikuja katika sunna unapomchukia mwenzako mwambie na kuchukia. Huu ni mulahadha nimeufanya na nataraji kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan sote tuwe ni waja wake watakaopata mapenzi yake. Kukiwa ndani ya mwezi huu kumekusanyika mengi yanayochangia sisi kuwa na sifa kama hizo ambazo zitamfanya Mungu subhanahu wa ta'ala atupende kwa sifa kama hizo. Tegeeni kipindi hiki insha Allah taala katika studio zetu, channel yetu ya Sheikh Yusuf Abdi ya YouTube, vile vile katika mtandao wenye account Sheikh Yusuf Abdi, yani page ya Facebook, na tutakuwa pamoja nanyi kila siku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukianzia kipindi cha leo hivi na siku zinazofuata mbeleni. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki ndani ya mwezi huu na atubariki kwenye kipindi hiki, tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah awapenda wema amewasifia, na sisi kwa zote hima tutawalezea, ili tuweze simama kuyatarajia mapenzi yake karima, Ilahi jalia. Wamewaona Allah walowema kwa Allah, tusimame na Allah, tuseme inshallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Pendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu kipya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wacha tumuone wa kwanza kati ya wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Wanafanya ihsan bimaana wanatengeneza nia zao katika matendo, wanafanya ikhlas. Vile vile wanatengeneza yani ibada zao, yale wanaoyafanya yanaenda sambamba na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana hawazushi, yani hawaongezi wala hawapunguzi. Na hakuna jambo ambalo litapelekea kufanya a'mal yako unaoifanya, aidha yawe ni maneno au vitendo, kuliko kuwa wewe pale unapofanya zile a'mal wahisi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwakutazama. Na ndio maana katika maratibu din ikawa martaba ya ihsan iko juu kabisa, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuwa al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, yani kilele cha wema na uzuri na ihsan ni umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe wamuona. Hebu tasawwar kama wamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe wamuona, bimaana utakuwa hutaki ufanye jambo lolote ambalo si zuri, haliendi na maqam na daraja yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Muislamu katika maisha yake yote anatakiwa mambo yake yote yawe ni mazuri. Fahuwa almutqin, ni mwenye kufanya mambo yake mazuri fi kulli shay, katika mambo yake yote. Ukimuona nje yake, ukimuona ndani yake, ukiona vitendo vyake, ukiona mazungumzo yake, hivyo hata katika yale unaoyadharau unayaona ni madogo, Muislamu anatakiwa katika kila jambo lake awe ni mutqin, yani alifanye liwe perfect. Kwa mfano, wewe ni mfanyibiashara, uwe mwaminifu, uwe mkweli, na hata uwe hodari katika ubunifu na kuiendeleza biashara yako. Mfano, wewe ni daia, katika da'wa yako uwe mpole, uwe ni mwenye maneno mazuri yenye hikma, na wakati huo huo vile vile utumie mbinu na uslub za kuifanya ile da'wa yako iendelee na iweze kuleta athar na kuleta matunda katika kila jambo. Almuhim, Muislamu kwenye mambo yake yote anatakiwa awe mutqin. Na angalieni Qur'an ilivyomsifu Nabii Allahi Yusuf alayhi wassalam katika kufanya katika maisha yake kwa ujumla. Amesifiwa mara kadhaa na wale waliokuwa pamoja naye, inna naraka minal muhsinin. Mara tatu imekariri haya maneno katika surati Yusuf, inna naraka minal muhsinin, twakuona wewe katika wale wenye kufanya ihsan. Yusuf imeenea ihsani yake katika kila jambo lake. Maneno yake yalikuwa ni mazuri, vitendo vyake vilikuwa ni vizuri, imani yake ilikuwa ni nzuri, kuamiliana kwake na watu, madhari yake, kila kitu chake kilikuwa ni kizuri. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, hayo mambo ukiwa nayo ndipo utakapokuwa na moja katika yale ambayo itakuwa ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuhibbul muhsinin, anawapenda wale wenye kufanya ihsan. Kuna hili ambalo ndilo limezoeleka zaidi kwa watu kwamba ihsan ni kumfanyia mtu wema kupitia labda mali. La, mimi nataka kuwaambieni kuwa ni zaidi ya vile watu wanavyofikiria na ni maana pana zaidi kuliko kumsaidia mtu kitu. Unapotoa mali yako kumsaidia asiyekuwa nacho au labda mnyonge au maskini, hiyo ni jumla katika ihsan, au unaweza kusema ni moja wapo ya kumfanyia mtu ihsan, au jambo ambalo linaweza kuitwa ahsanta, yani umefanya jambo zuri, lakini haimaliziki hapo, bal inaingia katika nyanja zote za kimaisha. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kesho tena tutakuja kuona nani mwingine katika jumla ya wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.